Nataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Subhanallah, kwa mtu yeyote mwenye akili yake timamu na mtu yeyote ambaye ni msomi katika hii dini, hii mjadala, mtoto wa Bachu huyu alimpiga miereka vibaya sana yule bwana,
Yani watu wamekaa wanataka kusikia leo wanatakat bihamdi, wanyama walitamka. Nyinyi mnataka kuonesha utukufu wa Mtume kama tunavyotaka kuonesha sisi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka kuonesha utukufu wa Mtume na wewe unataka kuonesha utukufu wa Mtume. Tuyajadili haya, kweli utukufu huwa hivyo? Utukufu huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoingia mimba, mbuzi, paka, nani, samaki baharini wakaambiana, unayo habari wewe? Bado sina mie, mimba imeingia leo huko. Oh, sawa. Haya maneno haya ni maneno ya kweli. Wanashuhudia watu wana akili timamu, wanaona. Wewe unashindwa kutetea ukweli au uongo wa kilichopo katika Barzanji.
na akashindwa kabisa kuendelea mbele. Unajua kwa nini? Kwa nini huyu kijana huyu abakie hapo hapo kwenye nukta moja? Na hii nukta moja yenyewe ina matatizo ndani yake. Watu wanazungumzia kuhusiana na kilichoko ndani ya kitabu cha Barzanji. Hatuzungumzi kuhusiana na mwandishi wa kitabu hichi ambaye ni Jaafar al-Barzanji. Hapana, tunazungumzia kilichoko ndani yake. Hiki kilichoko hapa ndani ni sahihi? Ni kweli kwamba mtume mama yake mtume alipobeba mimba ya mtume wanyama waliongea kama wanavyosema katika hii moja katika Barzanji walivyotajwa, wanasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Tena wanyama waliongea kwa lugha ya ufasaha wa Kiarabu. Samaki wakaongea baharini, una habari bwana, mimba ya mtume imeingia. Wanyama, subhanallah. Unajua lau kama hichi ni kitu cha kweli, mbona Mwenyezi Mungu hakutuambia ndani ya Qur'an wala mtume hajawahi kutueleza mambo haya? Kama ni kweli, mbona mama yake mtume hajawahi kuwaeleza watu haya mambo? Unajua ni kwa nini huyu kijana alishindwa kuendelea mbele? Na hii ndio mipango yao ilivyokuwa, eh? Kwa sababu lao angeendelea mbele angekwama. Kuna mambo mazito zaidi ya haya. Unajua miongoni mwao katika kuzaliwa mtume tu, mimba ya mtume ilipobebwa tu katika Barzanji, eh? Kuna kipengele inayosema mama yake mtume alipokuwa anajifungua walihudhuria kwenye kizazi cha mtume wanawake wawili, mama yake Isa ibn Maryam na Asia aliyekuwa mke wake Firaun. Walihudhuria wanawake tukufu. Sasa kama wamehudhuria, mbona mama yake mtume hajawahi kuwaambia watu? Na bwana mtume hajawahi kusema wala Mwenyezi Mungu hajawahi kusema. Hawa watu wameshakufa, vipi wamehudhuria? Alafu anataja maneno ya aibu kwamba mtume alipokuwa anazaliwa sasa ilitoka nuru katika sehemu hiyo. Hii ni kumdhalilisha mama yake mtume maskini. Hii nuru ikaenda ikapiga Shamu nzima. Sham maana yake ilipiga Palestine, Iraqi, Syria. Nimetoka katika sehemu ni aibu hata kutaja. Ndio angekwama hapo sasa. Sasa watu hawajali kumsingizia mtume. Ndio unaona hapa angeenda mbele na mengi mengineo hatuwezi kuyaongelea hapa.
Leo nataka tuzungumzie jambo jingine ambalo linapatikana kwenye kitabu hiki. Jambo lenyewe ndani ya hichi kitabu kuna mambo ya uongo, uongo wa wazi, na uongo ni haramu katika sheria yetu. Kwa hivyo kabla hujaenda maulidini sema hivi, mbona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Huku maulidini huku kuna mijambo ya uongo ya kupo na ya kujaa, na sio kwamba ni uongo tu watu ni uongo wa kusomwa humu kwenye hichi kitabu.
Ndio hayo hayo bwana tuliosema. Barzanji mtu wa juzi juzi hapa katunga nyimbo zake mwenyewe, na uongo mtupu, mengine shirki, nyingine hatari, ukafiri pia, kama kusema Wa Mtume kila pahali anapotajwa yuko mwenye Barzanji aseme bitashkhisi dhati lmustafa wahuwa hadiru fi kulli makani yudhkaru fihi badani. Uongo basi. Asema simama, kitajwa Mtume simama, bitashkhisi dhati lmustafa, kuihudhurisha dhati ya Mtume, kahudhuria pale, simama mwamkie. Wahuwa hadiru fi kulli makani yudhkaru, Mtume kila anapotajwa yeye yuko. Kitabu gani kingine tunacho Barzanji? Cha msikitini cha kusoma, sio jamatini. Hizo bin Haji Fathu Muini anacho kimoja cha basi, katoka mwenyewe nyimbo zake basi sema kisha. Haya. Njoo uone bwana. Ya ibn al-kirami ala tadnu fatubsira ma qad hadathuka fama ra'in kama sami'a. Ewe bwana we, njoo uone kama usadiki, njoo uone mwenye kusikia kama mwenye kuona, njoo nitakuonyesha hapa. Basi ndio amekuita, unataka utafuata, utaki basi. Asema ni Bibi Barzanji, faarahu biainai rasihi min hadrati rububiyati ma ara, akauona uungu kwa macho haya haya. Uongo basi. Bukhari na Muslimu vitabu vinasema uongo. Mwenye mtu bana kata anarahu, vipi tuona mkuliana nyie? Aliulizwa na Abu Dharr, hal raaita rabbaka? Qala anarahu, vipi tuona mkumbi? Soma bwana Bukhari na Muslim. Umati Bukhari na Muslim, mtafute mnani jibu mwingine. Innahu huwa samiul basir, Mungu mwenyewe ndo anasikia, anaona, anayaona, atawalipa wenye watu. Wala tahsabanna ghafila, usidhani Mungu kaghafilika na hawa wanaoharibu na hawa wanaofisidi, sio kaghafilika, anajua atawalipa tu, wache.
Hatuwezi. Watu hawajali kumsingizia Mtume na kuleta habari za urongo ndani ya dini hii ili kutetea maslahi yao. Wallahi wao hao watu wanajua wazi mambo ambayo wanayafanya si mambo ya sawa, wanayatetea kwa ushindani tu, sio kiilmu. Tutawaonesha hawa watu. Unamuonesha nani? Hii dini ni dini ya Mungu. Unataka kumuonesha nani wewe? Wewe hujui kwamba kauli yako hii imewapoteza watu wangapi? Leo angalia kwenye maulidi ilivyokuwa vurugu. Wallahi maulidi sio ile yetu ambayo tulikuwa tukisoma wakati wetu. Sasa hivi maulidi imekuwa ni disco. Sasa hivi maulidi imekuwa ni disco haswa. Watu wanakatika chakacha, wanacheza mziki ya ngoma chafu chafu. Potokea tofauti miongoni mwa Waislamu na tofauti miongoni mwetu, wanaenda wanashika hadithi ambayo ni dhaifu, hawajali kumsingizia Mtume. Wao hadithi, masala ya mustalahul hadith kwa watu wa bid'a, hili ni jambo ambalo walilitupa kitambo sana. Na ndio pale Abdullah ibn Umar anazungumzia kuhusiana na masala haya, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ukitaka kufahamu masala ya ilmu mustalahul hadith, Abdullah ibn Umar anasema yenu nyinyi ni kufata yale ambayo Mtume amewaachieni, wala msizushe mengine, kwani mmeshatoshelezwa. Dini imekamilika, haina haja ya ziada. Sasa mtu unapombana anakuletea hadithi ambayo hamna.
Maulidi wallahi si dini. Maulidi wallahi si dini. Maulidi wallahi si dini. Mwenye kusoma maulidi haki hapati thawabu, bali hupata madhambi, kwa sababu huhuisha bid'a. Tumefahamiana? Aya ambazo zinathibitishwa sizo aya, tukuwa tarehe moja tu, tukuwa kitu kimoja tu, na wao wajua. Maulidi yalizuka karni ya ngapi? Ya saba. Jamaa anakwambia mwanzo mwanzo wa karni ya saba na mwisho wa karni ya sita ni hayo hayo. Karni ya ngapi? Karni moja ni miaka mingapi? Karni saba miaka mingapi? Miaka 700, ndivyo sivyo? Subhanallah. Sasa ni kama waambiwa maulidi yalizuka kwa miaka 700 baada ya kufa Mtume. Miaka 100.
Hata si siku 7 jamani, miaka 700 baada ya kufa Mtume maulidi ndio yamezuka. Ina maana hapo Qur'ani ishafanyeje? Ishakamilika. Qur'ani ishakamilika kwa miaka 7, eti izuke bidhaa maulidi, kisha mtu akwambie maulidi yako katika dini. Aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Uliipata vipi aya ya kuthibitisha jambo ambalo limezuka nje ya Qur'ani kwa miaka 7 jamanini? Hebu pelelezeni hapo tu, msishtuke ile kuambiwa kwamba hiyo si ni aya katika Qur'ani. Aya katika Qur'ani, ehe, hiyo miaka 7 Qur'ani si ilikuwa imekamilika jamani? Kama ingekuwa imekuwa ni dini, si ingeteremka aya hii ya kulithibitisha hili kabla mtume hajafanyaje? Hajakufa. Mtume afe na aya ya maulidi iko ndani, isipite karni 7 ndio watu watefute. Lakini ndivyo walivyo wao kutefuta mihadithi miovu kuthibitishia biashara yao ya mulo mpahala pao. Hamujawahi kusikia kwanza, kila mfungo sita utoka hadithi, kila mfungo sita utoka hadithi. Kuna hadithi wanasema tumesema man anfaqa dirhaman fi maulidi nabi fakaannama ahya alislam, mwenye kutoa dirhamu moja tu katika mazazi ya mtume nkama alohuisha Uislamu. Urongo. Nikana utoe ili kupatikane upishi, wapike wale masala kuishi. Kisha propaganda zako kusema kwamba mtu atoe shilingi 400 ende mpaka Garseni kwa sababu kumpenda mtume. Manake kama yeye lengo lake mpilau, hizo 400 asingepika. Mangapi ona 400 angelipika, mbona hakupika? Alizifuatia kwa hizo 400 kwa sababu gani? Mbure. Tumefahamiana, si masala kwamba kuwa kumpenda mtume, kumpenda mtume nkufuatwa. Na hivi sasa nyinyi mkiwauliza, na waulizeni jamani, hu mtume sallallahu alaihi wasallama si anayesherehekewa, ndivyo sivyo? Yeye mwenyewe kajisherehekea, atakwambia haa. Makhalifa manne haa. Karni tatu haa. Kwa hivyo nyinyi kuna ubaya gani? Hawa hawakufanya, kwenu nyinyi kuna ubaya gani? Na wajua yeye mtume hakufanya. Kisha atakwambia kwamba mtume katika kusherehekea kwake yeye siku alozaliwa alisherehekea kivipi? Atakwambia kwamba kuwa alifunga. Mbona wewe hufungi? Jawabu hupati, kwa sababu kufunga nkufunga mdomo si chafune na wawe teme tukana miteva. Amefanya teme tukana miteva, utafungika mdomo. Kufunga ni mtu kuwa atakula. Kisha eleweni siku moja, yani kuna riwaya moja inasema kuna watu katika mazazi ya mtume kuna ihtimali ya mtume kuzaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna ihtimali hiyo. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu hufanyeje? Mumewahi nyinyi kusikia maulidi aliyoalikiwa kusomwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini? Kwa sababu mulo hautapatikana kwa kule kufunga. Maanake uthibitisha Jumatatu hufunga kwa sababu ya kule kumshukuru Mungu kwa kule kufanyeje kuzaliwa kwake. Lakini ukwambia mbona nyinyi hamufungi? Jawabu halipatikani, billahi alayhi. Kwa hivyo sisi tunasema vile vile, wala hatuogopi kusema si chama cha kidini, hiki ni chama cha mulo.